Tunapoanza safari leo katika sura ya 4 ya Waefeso, Mtume Paulo sasa anaenda kubadilika kutoka kwenye imani za kanisa hadi kwenye tabia za kanisa. Kwa maneno mengine, sasa mtazamo hautakuwa tena juu ya mafundisho yetu, bali jinsi mafundisho yetu yanavyopaswa kuonekana katika maisha. Sasa anafika kwenye jambo lake kuu mara moja hapa kwenye mstari wa 3. Analiita kanisa kudumisha umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kwa hiyo tunapodhihirisha mafundisho yetu, Paulo anaenda moja kwa moja kwenye hoja. Anatuambia kwamba kufikia wito wetu kama Wakristo haitagundulika kwa jinsi tunavyowatendea watu wa dunia au hata wanafamilia wetu. Inadhihirika kwa jinsi tunavyotendeana sisi kwa sisi ndani ya mwili wa kanisa. Sasa tena, msisitizo mkubwa katika sura 3 za kwanza za Waefeso ulikuwa ni muungano wa waumini Wayahudi na mataifa kuwa mwili mmoja, yaani kanisa. Sasa Paulo anataka waendelee kudumisha huo umoja ndani ya kanisa na kwamba huo umoja huo huo unahitajika hata leo. Mimi huwa nashangazwa kila mara na kanisa ambalo nimekuwa mchungaji kwa miongo kadhaa. Nimeona watu wakija pamoja kweli kutoka kwenye asili mbalimbali. Wengine ni waumini waliokomaa huku wengine wamekuja tu hivi karibuni kwenye imani. Tuna watu kutoka kaskazini na tuna watu kutoka kusini, tuna wazee na tuna vijana. Katika darasa langu la wanachama wapya hivi karibuni, nilikuwa na watu kutoka Iran, Korea Kusini, China, Argentina, Urusi, Thailand, Brazil na Ufilipino. Yaani, tupo kutoka asili na tamaduni nyingi tofauti. Tunawezaje hata kutumaini kuelewana? Basi ngoja nikuambie ukweli kwamba tunaelewana ni mojawapo ya ushuhuda mkubwa kabisa tulionao kwa dunia. Injili ya Yesu Kristo ina uwezo wa kuwaunganisha watu wa asili, tamaduni na makabila tofauti katika ushirika wa upendo wa kweli na umoja. Sasa kumbuka hapa kwamba Paulo anazungumzia umoja, sio kufanana. Kufanana ndicho kitu pekee ambacho dunia inakijua, na kuna shinikizo kubwa kutoka kwenye utamaduni kuwalazimisha watu wote wawe kama wengine. Basi ngoja nikuambie, kufanana ni kazi ya mwanadamu, lakini umoja unatokana na Roho. Kudumisha umoja wetu katika Kristo ni muhimu sana kwa sababu ni shabaha kuu ya adui anayeuchukia. Chombo chenye nguvu zaidi cha Shetani dhidi ya makanisa yanayoamini Injili ni kuwagawanya. Si ajabu Paulo anawahimiza Waefeso hapa katika mstari wa 3 kulinda umoja wa Roho. Sasa tunapaswa kufanya hivi vipi? Basi Paulo anatupa jibu hapa kwa kutupatia viungo vya umoja wa kweli, mambo yale yanayochangia umoja wa kanisa, na kuna vinne vimetajwa katika mistari hii michache inayofuata. Kiungo cha kwanza unachopaswa kuchanganya kwenye mapishi ya umoja wa kweli ni unyenyekevu. Mstari wa 2 unasema kwamba umoja unadumishwa kwa unyenyekevu wote. Unaweza kutafsiri hivyo kwa wazo la kuwa mnyenyekevu kabisa. Sasa kumbuka kwamba kwa Wagiriki na Warumi wa kale, unyenyekevu ulikuwa sifa ya watumwa kuonyesha. Walitakiwa wawe wanyenyekevu. Utamaduni wa Paulo uliweka dhamani kwenye kinyume cha unyenyekevu, watu waliokuwa na uwezo wa kujitegemea, waliokuwa na uhakika na waliojipigia debe wenyewe. Na hebu nikwambie, hata leo hii unyenyekevu sio jambo linalokubalika kisiasa. Lakini huu ndio moyo wa Yesu Kristo. Mtazamo wake wa unyenyekevu ulikuwa wa kushangaza sana, sivyo? Na tunaambiwa tumwige yeye katika Wafilipi sura ya 2. Tunapaswa kuwa na mtazamo ule ule aliokuwa nao Kristo, ambaye alijinyenyekeza akawa mtumishi na akawa mtiifu hata kufa msalabani. Sasa hapa kuna kiungo kingine, kiungo cha pili cha kuchanganya kwenye mapishi haya ya umoja. Hiki hapa kwenye mstari wa 2, Paulo anakita upole.
Upole unaweza kutafsiriwa kama unyenyekevu, na niruhusu nikukumbushe, tayari tumeshasema hapo awali, lakini wazo la Agano Jipya kuhusu unyenyekevu si udhaifu. Badala yake ni nguvu zilizo chini ya udhibiti. Kwa kweli, neno la Kigiriki hapa kwa ajili ya upole au unyenyekevu lilitumika kuelezea farasi waliokuwa wamefundishwa kuwabeba mashujaa vitani. Walikuwa wamefundishwa kuitikia mara moja amri ya shujaa, hivyo nguvu zao zilikuwa chini ya udhibiti wa shujaa huyo. Hivyo kwa namna ile ile, nguvu zetu zinapaswa kuwa chini ya udhibiti wa Roho. Kutokuwepo kwa umoja kanisani mara nyingi kunahusishwa na ukosefu wa unyenyekevu na tamaa ya watu kutaka kupata mamlaka. Kwa kusema kweli, nguvu zao hazina udhibiti na hakika haziko chini ya udhibiti wa Roho. Sasa hapa kuna kiungo cha tatu cha kuchanganya na vingine ambavyo Paulo anaongeza hapa kwenye mstari wa pili, uvumilivu, mkichukuliana kwa upendo. Paulo anatumia neno hapa linalomaanisha kuwa na subira na watu wengine hata unapochokozwa, na hili linapaswa kufanywa, yaani tunapaswa kujibu kwa upendo. Kwa hiyo tunapochukuliwa tofauti na vile tunavyofikiri tunapaswa kuchukuliwa, au watu wasipojibu kama tunavyotarajia, basi swali ni hili: je, tunajali zaidi umoja wa kanisa hii kuliko tunavyojijali sisi wenyewe? Je, tuko tayari kupuuzwa au hata kutoeleweka na bado kujibu kwa neema kwa ajili ya umoja? Basi kama wewe ni kama mimi, labda unajisikia na hatia kidogo sasa hivi na pengine unafikiria kama mimi, inaonekana ninapaswa kujitahidi zaidi. Basi hapa kwenye mstari wa 3 Paulo anatuhimiza kufanya hivyo, kuwa na hamu ya kudumisha umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Kwa njia hiyo ni kiungo cha nne, hamu. Kwa kweli neno hili linamaanisha kufanya kila juhudi iwezekanavyo kwa ajili ya umoja. Hapana, sasa usikose hii, hakuna mahali ambapo Paulo anatuambia kwamba tunaweza kuunda umoja. Hatuwezi. Roho wa Mungu huumba umoja. Tumeambiwa tu kuihifadhi kwa juhudi na bidii na kwa unyenyekevu, ilinde, itunze. Mpendwa, kuwa mfuasi wa kanisa la mtaa ni kuamua kwamba wewe si muhimu kama watu wengine. Hii ni kuwa haraka kulinda umoja wa mkutano. Kwa kuwa Roho huunda umoja, vema, tunahitaji kutembea katika Roho ili kulinda. Sasa kumbuka, sisi sote ni tofauti kutoka kwa kila mmoja wetu. Tunatoka katika malezi tofauti. Tuna haiba tofauti. Tuna ladha tofauti au tunapenda. Lakini sote lazima tufuate mtu mmoja. Tunamfuata Bwana yule yule. Tumejazwa na Roho yule yule, na Paulo anatuhimiza hapa. Kimsingi anasema, tazama, usikate tamaa wala usilegeze. Usikome kuhifadhi na kulinda umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Sasa kwa hayo, Paulo anaenda kuunganisha umoja wa kanisa na wanachama wote watatu wa Mungu Utatu. Anaandika hapa katika mstari wa 4, kuna mwili mmoja na Roho mmoja. Kwa maneno mengine, kuna Roho Mtakatifu mmoja tu na mwili mmoja alioumba. Hiyo ni rejea kwa kanisa la ulimwengu lote la waliookolewa. Sasa mstari wa 5 unamrejelea mtu wa pili wa Utatu, Mwana wa Mungu. Paulo anasema hapa, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Yaani sote tunamtumikia Bwana mmoja wa kweli, Bwana Yesu, na tunashiriki ile imani moja ya kweli ndani yake. Ubatizo mmoja anarejelea ubatizo wa maji, ibada ambayo tunaungama hadharani imani yetu kwa Bwana na tunajitambulisha na kifo chake, maziko na ufufuo.
Sasa Paulo anaunganisha umoja wetu na Mungu Baba hapa katika mstari wa 6 ambapo anaandika, kuna Mungu mmoja na Baba wa wote, aliye juu ya wote na kupitia wote na ndani ya wote. Kwa maneno mengine, Mungu ndiye Baba wa wote wanaoamini katika Kristo. Ni kama vile Paulo anatuambia, sikilizeni, tuna mambo mengi sana yanayotufanya tuwe kitu kimoja. Wokovu wetu, wanachama wetu katika familia ya Kristo, umoja wetu na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengi sana yanayotufunga pamoja kiasi kwamba hatupaswi kujiruhusu au adui wa kanisa kututenganisha au kutugawanya kwa sababu ya roho zetu za ubinafsi au za mgawanyiko. Sasa wakati mwingine mgawanyiko ni muhimu ili kulinda mafundisho ya kibiblia yasipuuzwe, yasichanganywe au hata kupingwa kabisa. Madhehebu na makanisa leo yanagawanyika kwa sababu viongozi wa makanisa na madhehebu wanapinga na kutotii maandiko. Nikwambie, aina hiyo ya mgawanyiko ni ya heshima. Hatuwezi kamwe kukubali kuacha ukweli wa Injili, viwango vya maadili vya maandiko, ukweli wa mafundisho ya kibiblia au mamlaka ya Mungu aliyetuumba. Umoja wetu umejengwa juu ya kweli za maandiko na Injili. Kwa hiyo na tukaribishane kwa unyenyekevu na uvumilivu, tuhimizane, tutafutiane mema katika makanisa yetu ya hapa nyumbani. Tofauti zinazojitokeza juu ya mambo yasiyo ya msingi zinapaswa kutatuliwa kwa roho ya unyenyekevu na amani. Tuonyeshe ulimwengu umoja wetu unaozunguka Injili, ukweli wa neno la Mungu, Mungu wa Utatu aliyeumba sisi na Mwokozi aliyekufa kwa ajili yetu na kufufuka kwa ajili yetu. Tusimame pamoja katika ushuhuda huu wenye nguvu kwa ulimwengu kuhusu kazi ya Kristo inayobadilisha maisha. Naam, hiyo ni yote kwa leo. Hadi tutakapoanza tena safari ijayo, wapenzi, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.